Kongamano hili la sayansi ya afya, kama mlivyosikia, ni jumuiya ya Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika, ECSA, ambapo kuna jumla ya nchi wanachama 9 wamejumuika hapa, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka yao 50 katika mkoa wetu huu wa Arusha. Taasisi hii imekuwa na makao yake makuu hapa Arusha pale Njiro kwa takriban sasa miaka 50. Kwa hiyo wanaadhimisha jubilei yao ya miaka 50. Umri wa miaka 50 sio haba, umri wa mtu mzima, sio? Kwa hiyo tumejumuika hapa katika maadhimisho hayo ambayo kilele chake yatakuwa tarehe 19 mwezi wa 6, na mgeni rasmi anatarajiwa siku hiyo ni Dr. Philip Isdori Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kadri wanavyoendelea na hizi tafiti za afya, lakini pia tuangalie sisi kama nchi za Afrika ni vipi sasa tunaweza kujikomboa zaidi kwenye eneo hilo la afya kwa kuwa na mazingira na uwezeshaji wa Afrika wenyewe kujitegemea zaidi katika dawa na vifaa tiba, sababu sehemu kubwa ya hili eneo, hii sekta ya afya inahusisha mitaji mikubwa katika kununua dawa na vifaa tiba kutoka nchi zilizoendelea.
Kwa kuzingatia kwamba mbele yetu tunategemea kuwa na afya kwa wote, yani universal health coverage ambayo ndio mwelekeo kwa sasa. Na kwa maana hiyo ni kuijenga jamii kwanza iweze kuelewa ni nini maana ya afya kwa wote, ili waweze baadaye kuipokea na kuikubali. Lakini zaidi kwenye mkutano huu wanapigana na maradhi mengi ambayo tunayo, lakini hasa katika eneo la kuongeza ufanisi wa watumishi, lakini pia kupigana na magonjwa yanayoibuka, yaliyopo na yatakayoibuka baadaye, na lengo kuu ni kuhakikisha kila kinachoibuka kinapatiwa ufumbuzi na kinachukuliwa hatua inayostahiki mapema na kwa haraka.
Kwa hiyo jamii yetu inatakiwa kufahamu kwamba ni muhimu kuaguliwa kwanza kabla ya kutumia dawa. Kwa mfano, mtu kama anaumwa homa, ni lazima ile homa ichunguzwe. Ndio maana ilitokea ile kauli mbiu ya kwamba sio kila homa ni malaria, kwa sababu kuna vitu vingi vinaweza vikasababisha malaria. Sio kila kikohozi kinasababishwa na bakteria inayoweza kutibiwa na hizo antibiotic. Wakati mwingine mtu anaweza akapata uambukizi wa virusi. Sasa virusi havitibiwi kwa hii nani, kwa dawa za antibiotic. Kwa hii ndiyo kazi kubwa ambayo bado tunayo katika jamii yetu.
So this is a very important platform for the region, and the convener being ECSA-HC, I think it's a very important organization to have to get us all together and push resolutions that are affecting policies in health in the East, Central and Southern African region.